Life is direct proportional to anointing.
Maisha yanalingana kabisa na upako.
If God releases anointing in your life,
Kama Mungu akiachilia upako katika maisha yako,
or God allow you to meet an anointed man, that means he have provoked changes in your life.
au kama Mungu akufanya ukutane na mtu mwenye upako, ndio kusema ameamsha mabadiliko katika maisha yako.
There is no life can change
Maisha yote hayawezi kubadilika
out of the equation of what we call anointing.
nje ya kitu tunachosema ni upako.
Hesabu ya kitu kinachoitwa mafuta
The calculation about what you call anointing.
is either you encounter your personal anointing.
Au ukutane na upako binafsi,
Umekutana na mafuta yako binafsi, au Mungu anakulazimisha kama ulivyokuja leo kukutana na wapakwa mafuta wake.
or God is forcing you as you come today to encounter people who are anointed by him.
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
He says, the Spirit of the Lord is upon me.
That means that's a spiritual visitation.
Hiyo ni majilio ya kiroho.
Visitation and a prophetic fulfillment.
Hiyo ni majilio ya kiroho pamoja na utimilizo wa kinabii.
Anasema cha pili, maana amenipaka mafuta.
The Son said, because he anointed me.
That means the evidence of visitation is anointing.
Kwamba ushahidi wa majilio yale ni upako.
You have never have any visitation if there is not the evidence of anointing. Roho wa Bwana yu juu yangu.
Let's go together. The Spirit of the Lord is upon me.
This is visitation.
Hiyo ni majilio.
Alijiliwa lini?
What came to him after he was baptized by John?
Alipobatizwa na Yohana. Biblia inasema njiwa akashuka.
The Bible says a dove came.
Roho wa Mungu akashuka kwa tafsiri ya njiwa.
The Spirit of God came down in the form of a dove.
Na sio hivyo tu, sauti ikasikika, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Not only that, a voice was heard. This is my beloved Son. Let us so please listen to him.
Kuanzia hapo tunaona Biblia inasema Roho akamchukua Yesu nyikani.
From that moment, the Spirit took him to the wilderness.
Sikiliza, Roho wa Mungu akikujilia, cha kwanza hakuchukui kwenda ikulu,
Listen. When the Spirit of God comes to you, the first, don't take you to the palace.
anakuchukua kwenda nyikani.
It takes you to the wilderness.
Nataka leo ujue ya kwamba unajua kuna watu wengi wanasema yani namsikia Mungu, yani kwa kweli mimi namsikia Mungu.
I want to know that people are saying, I hear God, I hear God.
Ungekuwa unamsikia Mungu maisha yako yasingekuwa hivyo.
If you would have heard God, your life could not be the same way it is.
Acha kujitiatia moyo.
Don't just encourage yourself.
Yaani kuna watu wengine wanakutana nao wanakuambia yani Bwana alichoniambia acha kabisa.
You dream when people are what God told me.
Ukimsikia anavyosema na anavyofanana havifanani.
When you hear what they are saying and how they look,
There is no man can encounter God without an anointing.
hakuna mtu anakutana na Mungu asiwe na mafuta.
Kusema umemsikia Mungu,
To say you have heard from God, you have encountered him.
umekutana na yeye, my friend, there is evidence about it.
Rafiki yangu, kuna ushahidi katika hilo.
The evidence of that is a flowing of anointing.
Na ushahidi wa jambo hilo ni kutiririka kwa mafuta.
And anointing has no limit.
Na mafuta hayana mipaka.
Upako unaokusaidia kutoa pepo,
The anointing that help you to cast out demons.
ukusaidie na kuwa na hela.
It has to help you also to have cash.
Upako unaokusaidia kufanya mambo makubwa,
The anointing that help you to do mighty works.
ukusaidie kuwa na amani na mke wako pia.
The same anointing should help you to have peace with your wife at home.
You must know how to manipulate your anointing.
Lazima ujue namna ya kushughulika na
How to twist your anointing to bring fruits in your life.
how kutumia mafuta yako ili aweze kuleta matunda katika maisha yako.
Your anointing can make you be celebrated public
Mafuta yako yanaweza kufanya wewe ukashangiliwa katika umma,
while you are suffering in a private life.
wakati katika maisha yako binafsi unateseka.
You are celebrated everywhere.
Kila pahala watu wanakushangilia,
You are a great man of God.
wanasema wewe ni mtu mkubwa wa Mungu,
You are born again.
wewe ni mlokole na Mungu anakutumia sana.
God is using you. You see visions and dreams.
Unaona maono na ndoto, and everything we pray for people is happening.
Na kile unachoonea watu kinatokea. But in your life it's like there is nakedness.
Lakini katika maisha yako ni kama kuna utupu.
It's like your nakedness is opening.
Katika maisha yako ni kama vile utupu wako umewekwa wazi.
Punga mkono wako kama unanielewa.
Wave to me like this if you understand me.
Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
It says, the Spirit of the Lord is upon me.
It's a visitation. It's a prophetic fulfillment.
Hiyo ni,
Amenipaka mafuta.
he has anointed me.
It's a evidence of encounter.
Huo ni ushahidi wa majilio.
Then jambo lingine unaona, hakuna mafuta yanayokuja yasiyo na kazi.
Another thing you see, there's no anointing that comes without assignment.
Hello? Jambo lingine, upako au mafuta yanayoletwa, hakuna mafuta unaweza kubaki, hakuna mafuta yasiyo na kazi.
Another thing, the anointing or the oil that is brought. No oil without assignment.
Kazi yake anaanza kusema,
It being to mention the assignment, it says, first,
anasema kwanza, Kuwahubiria maskini.
To preach to the meek.
Leo na habari njema.
I have a good news today.
Uko hapa wewe ni maskini, nimekuletea habari njema.
I brought you good news.
Mafuta haya yanaweza kuletea habari njema.
This oil, we can bring you good news.
Mafuta haya yanaweza kukomesha umaskini wa nyumba ya baba yako.
This oil,
Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
you have anointed my head and my cup overflows.
The oil upon your head must reflect your pocket.
Mafuta kichwani kwako lazima yaoneshe mfuko wako.
Watu wengi Mungu amewapaka mafuta hapa na mafuta ya Roho Mtakatifu mnayo,
Many people, God is anointing you with anointing of Holy Spirit, but you don't know the assignment.
lakini hamjui kazi yake. You don't know how to twist it.
Hamjui namna ya kuweza kuyatumia.
Yesu alikuwa anajua namna ya kuyageuza.
Jesus knew how to turn round.
Akikwama anamwambia Petro, nenda teka mpaka kilindini,
When he's stuck, he's asking Peter, go and take the net to the ocean And the first sheep, the first fish.
alafu samaki azukae kwanza. We mafuta yako ni ya kunena tu,
Oh, your anointing is only for speaking in tongues.
ni nzuri, unatutunzia uwepo wa Mungu.
It's good. You keep the presence of God.
Jesus knows how to twist his anointing to change his life.
Yesu
Anawaambia chukueni mpaka kilindini,
He's telling them, take the door to the deep.
samaki azukae kwanza mkawalipe.
The fish that comes first, go and pay.
Wewe umeokoka hapo uko una madeni.
You are saved, but you have debts.
Bwana amenipaka mafuta.
God has anointed me.
Na unatisha watu, mambo Mungu alioniambia ni makubwa.
You are threatening people. God is telling me mighty works.
Nimekutana na Mungu siku leo, encounter.
I've encountered God tonight.
Madam, check again, it might be you have never encountered him.
Madam, angalia vizuri, labda inawezekana hujakutana naye kabisa.
You know, many Pentecostal people, we are so emotional.
Unajua Wapentekoste wengi sana tunaenda kwa hisia.
Very emotional. And this salvation life is not emotional life.
Na maisha haya ya wokovu sio maisha ya hisia.
It needs maturity and understanding.
Inahitaji ukomavu na kuelewa.
My friend, kama kweli unaongea na Mungu.
Rafiki yangu, if truly you speak to God, you know, the Spirit of God told me something very strange I want to announce here.
Unajua Mungu ameniambia kitu cha ajabu sana na nataka nitangaze hapa. Mtu akija kwako akikwambia ni Bwana ameniambia, akaniambia usicomment tena.
God have told me, God said, don't comment anything on that.
Sasa unakuja kwangu mfano, Baba Evangelist,
You come to me, for instance, that evangelist, and you know,
Mungu ameniambia
God told me
ni muoe fulani.
I should marry so and so.
Unataka mimi ni comment nini? Unataka unigombanishe na Mungu?
What do you want me to comment?
Oa.
Just marry.
Si amekwambia?
God told you.
Go on.
Endelea.
Siwezi kuingilia kitu Mungu alichokwambia.
I can't intervene in what God has told you secretly.
Usininunulie ugomvi.
Don't buy that quarrel between me and God.
Aya, Mungu ameniambia nifungue tabernacle.
God told me to open tabernacle.
Sir, go and open.
Nenda kafungue hiyo tabernacle.
I cannot go against God.
Siwezi kwenda kinyume na Mungu.
Later we'll confirm.
Baadaye tutathibitisha.
Have you really heard him?
Lakini kweli ulikutana na Mungu.
But later.
Lakini ni mambo ya baadaye.
But now, hata nikwambia stop, you will say, they are fighting God.
Lakini sasa even to tell you hapana. Walisema hapana.
They are fighting the willing of God.
Wanapigana na Mungu. Wanapigana na maneno ya Mungu.
Nataka kuanzia leo zaidi ya kusema nimemsikia Bwana anasema, jitafakari sana.
I want from today more than saying
Nataka nikuondoe kwenye ujinga ambao mara nyingi watu wamekaa nao, ambao ukija kufuatilia baadaye unagundua kabisa ya kwamba they have never even met God.
I won't take you out of the stupidity people have that will later when you look at it you see like they hawajawahi kukutana na Mungu.
If really you heard him,
Kama ni kweli umemsikia yeye na ni kweli kwamba amekutembelea, hata namna unaongea, namna unatembea, namna unashirikisha wengine, lazima ibadilike.
you have encountered him, even how you talk, how you move, how you share it must be transformed. Nasema hivi, hakuna namna
I'm saying this. There is no way.
unaweza kubaki kawaida
There's no way you can remain ordinary
ukikutana na mafuta ya Roho Mtakatifu.
if you ever encounter the oil of the Holy Spirit.
Yaani kwa tafsiri nyingine, mafuta ya Roho Mtakatifu yanatatua matatizo yote na yanaanza na ya kwako leo.
In other words, the oil of the Holy Spirit solves all problems. They begin from you.
Yesu anasema amenipaka mafuta.
Jesus says, He has anointed me.
Tatizo la kwanza analoanza kulishughulikia anasema ni maskini wote
The first problem is all the poor.
wasikie habari njema, wageuzwe kutoka kwenye umaskini wao,
They should hear the good news. They be changed from being poor.
watolewe katika kukosa kwao, watolewe katika kushindwa kwao, watolewe katika umaskini wao, watolewe katika hali ya kushindwa walionao.
They should be taken out of their wanting, taken out from failure, taken out from poverty.
Anointing deals with all problems of people's life.
Mafuta yanashughulika na matatizo yote katika maisha ya mtu.
The evidence of the Spirit of God upon your life is the oil that is flowing.
Ushahidi wa Roho wa Mungu katika maisha yako ni mafuta yanayotiririka.
And this oil has a certain mission, has a certain work
Na haya mafuta yana kazi fulani:
to break poverty in your life, to break poverty in your family, to break poverty in your generation, to remove you from a poverty life, to change your life.
kuvunja umaskini katika maisha yako, kuvunja umaskini katika familia yako, kuvunja umaskini katika kizazi chako, kukutoa kwenye maisha ya umaskini, kubadilisha maisha yako.
Na leo nataka nikwambie neno moja.
Today I tell you one word.
Hakuna aliyeingia maskini hapa atakayetoka maskini.
No one poor here will come out a poor person.
Mahanto si kamara tash. Binti, ni kweli umetoka kwenye familia maskini.
Lady, truly you come from a poor family.
But if you encounter a genuine anointing, you will never die as a poor man.
Lakini ukutana na mafuta ya kweli, hautakufa kama mtu maskini.
The first function of anointing, he say, anoint me to preach a good news to the poor.
Kazi ya kwanza ya mafuta, anasema amenipaka mafuta ili nihubiri habari njema kwa watu maskini.
So anointing deal with poverty first.
Hivyo mafuta yanashughulika na umaskini kwanza.
Anasema imenipaka mafuta na ninawatangazia maskini habari njema.
Anasema is anointed me and I preach to poor good news.
Hivi kwa nini asiseme nawatangazia? Anaanza na maskini kwa nini?
Why does he begin with the poor, with the milk?
Hata alipokuja duniani maandiko anasema ilibidi azaliwe maskini,
Even when he came on the earth, the Bible saying he was supposed to be born poor.
akaingizwa kwenye hori la ng'ombe.
He was taken in the manger of cow.
Mimi mzee najua umaskini, nimeishi maisha ya kimaskini, nimeteseka na umaskini.
I know poverty. I've lived poverty. I suffered with poverty.
Siku moja niliwaambia, piga ndoo kanisani.
One day I told you, I used to beat the bucket in the church.
Napiga ndoo.
I beat the bucket in the church.
Eti kanisani kwetu mimi napiga ndoo.
In our church, I beat the bucket.
Alafu nimetoka kanisani,
And then I get out of church.
napita barabarani, nikakuta baa mpya imefunguliwa.
I was walking along the streets. I found one new pub.
Wamefungua na vyombo vya muziki vya kisasa.
And they were playing modern musical instruments.
Alafu wanapiga, nani atanitazama siku ya mateso yangu, siku ya mateso yangu, msaada wa.
And they were playing that song in the pub.
Nikasikia, nikakaa kwenye mti chini barabarani,
When I heard that, I sat down at a tree.
nikalia sana,
I so much cried,
nikikumbuka napiga ndoo kanisani, alafu baa ina vyombo vya muziki.
remembering I'm beating bucket in the church. And in the pub there are good modern musical instruments.
Nililia pale chini ya ule mti barabarani, alafu nikamwambia Mungu hivi, siku utakaponibariki mimi,
I cried under a tree in the Lord. And I told God this: the day you will bless me, the day you will lift me up,
siku utakaponiinua mimi, nitakujengea kanisa la viwango.
I'll build for you standard church.
Kipindi hicho mimi sio mchungaji, niko form 4,
That time was not a pastor. I was in Form 4.
sijaja hata Dar es Salaam, lakini nilikataa umaskini.
I was not even here in Dar es Salaam. But I denied poverty.
Nikaona hii ni aibu, ni embarrassment.
I saw that was a shame. Ni fedheha.
Maskini unaaibisha wewe.
Poverty, kuhubiri
If you are comfortable with poverty, is the highest dimension of poverty.
kama wewe unajisikia sawa katika umaskini, hicho ni kiwango cha hali ya juu sana cha umaskini.
Amenitia mafuta
He has anointed me
kuwahubiri maskini,
to preach good tidings, to preach the poor, to preach the poor, to preach the poor.
maskini, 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 maskini. Usiseme maskini wa rohoni. Yesu hajafafanua ni wa rohoni au wa wapi.
Don't say spiritual poverty.
Kule kwenye Mathayo 5 alisema heri maskini wa roho. Hapa hajasema maskini, amesema maskini.
He has just said the poor.
If you are comfortable with your poverty, that's the greatest poverty now.
Kama umeridhika na umaskini wako, huo ni umaskini mkuu.
First, it's a sign you don't understand gospel.
Jambo la kwanza ni kwamba ninatafsiri kwamba hujaifahamu Injili.
Na hii haimaanishi sasa uanze kufukuzia baraka. I like your statement, very powerful. We don't chase blessings, we chase the blesser.
Hatufukuzi baraka, tunamfuata yule ambaye anabariki.
Hatufukuzii baraka, tunafukuzia anayebariki.
We don't chase blessings. We chase the one who blesses.
Wewe unafikiri ni habari ya tu njoo utapokea gari, njoo utapokea nyumba, njoo utainuliwa, njoo.
You think about come, receive car, come, you be lifted up.
Wewe sikiliza, mtafute mwenye hivyo vitu vyote na hivyo vitu vyote vitakujilia.
Listen. Listen. Seek the one with all those things.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all others will be added.
Mimi mpendwa,
Beloved,
the first function of anointing
kazi ya kwanza ya mafuta
that Jesus carried,
ambayo Yesu amebeba,
he said, is to declare a good news to the poor people.
anasema ni kutangaza habari njema kwa maskini.
Nani ambaye hayupo tayari kuishi maisha ya kimaskini anyoshe mkono juu?
Who is not ready to live the life of poverty? Raise your hands.
Kuanzia leo Mungu anakuvusha hapo.
From today, God is prospering you.
Sikiliza. Unajua kuna wengine mnajiona matajiri huko kwa sababu mna vigari na vinyumba viwili vitatu.
Some
Msisahau mpo kwenye nchi maskini.
people think that you are rich because you have some cars and well, don't forget, you are in the poor country.
In developing country, you are in a developing country.
Upo katika nchi zinazoendelea.
Yaani kuna mahali Mungu anataka kubariki, anakutanua, anakuvusha mipaka ya nchi maskini.
There's a point, if God wants to expand you, it takes you beyond the poor countries.
Kuna watu wako hapa wameapply, nataka kwenda Marekani, nataka kwenda wapi, kila wanachofanya hakifanikiwi.
Some people have pride, I want to go to the United States.
Kwa nini?
Whatever they do does not work. Why?
It's where you come from.
Ni kwa sababu ya kule unakotoka.
Umaskini haukimbiwi kwa miguu.
Poverty is not rent by feet.
Umaskini unakimbiwa kwa kumtafuta aliye baraka.
We don't run from poverty. We run away from poverty by looking for someone who has the blessings.
Hatukimbizi baraka,
We don't chase blessings.
tunamtafuta mbarikiwa.
We seek the blessed.
We don't chase blessings, we chase the blesser. I like that statement.
Hatukimbizi baraka. Tunamtafuta yule mwenye kubariki. Napenda kauli hiyo.
And he said, 10% is for just those who are trying to. In Christ, you need 100%. I say, Kai.
Katika Yesu unahitaji asilimia 100.
Yani kama wewe hadi leo unang'ang'ana na kilio cha fungu la kumi, mnavutana na Mungu mashati.
If even today you are suffering for tithe,
Yani huku kwa Yesu ni 100 kwa 100.
you are striving with God.
Yani kwa Yesu haumpi Mungu fungu la kumi, unampa Mungu mshahara wako wote.
To Jesus,
Yani unamwambia Mungu, be free with me, send me as you can send.
you give God all your salary.
Hey, kuna mtu moyo umemuuma.
As someone has got a pain in the heart,
Hii ni tafsiri you have possessed with a mammon spirit.
that means wewe umevaliwa na roho ya fedha.
Sijasema ulete hela zako zote kanisani.
I don't say you bring your money to church.
Nimesema mpe Mungu awe na maamuzi juu ya fedha zako.
I'm saying grant God to have decisions about your cash.
The first assignment of the anointing upon Jesus,
Kazi ya kwanza ya mafuta juu ya Yesu, anasema
he said, is to deal with the life of poverty.
ni kushughulika na maisha ya umaskini.